How to overcome sin as a believer. Kulingana na Bible, the Word of God, He has given us principles ambazo zitaweza kutusaidia kutembea katika ushindi. Na katika hizo kanuni unakuta ya kwamba watu wachache sana ama ni wachache sana watakaoweza kuiga mpaka dakika ya mwisho. I pray that those few people will be you and me in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Why should you overcome sin? Somebody is saying that Jesus Christ already overcame sin. Yes, he did. He overcame sin, not only even sin. He overcame sin, he conquered death, he conquered Satan. Praise the name of the Lord. Kwanza kabisa akadili na dhambi, akadili na mauti, akamshinda shetani, the author of those both. Praise the name of the living God. Yes, he did. Jesus Christ overcome sin. So that now tumepatiwa neema ya kubelieve, kumwamini Kristo Yesu, na ili kwamba kuokoka tuitwe waliookoka. And then we have a life to live. Psalms 119 verse 1 says what? Blessed is he is undefiled, yule ambaye hajanajisika, yule ambaye anatembea kwa kutokuwa na uchafu. Praise the name of the Lord. Yesu akasema naye katika Mark chapter 7 and also in Matthew chapter 15 kuhusu what defiles a man is that that comes from him out of his heart. Praise the name of the living God. Ya kwamba kile kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinamfanya kuwa najisi, ndicho kimutuaga thahu. If I say in that language, it is the one that causes one to be defiled. Praise the name of the living God. And therefore, anybody that wants to believe in Jesus Christ comes in and believes. And you see, unaona kila mtu ambaye anamwamini Kristo ni believer, ni mwaminio, ni mwokovu. Na ndani ya huyo mwokovu kunafanyika kitu kinaitwa battle. Two conflicts inside him. Conflict of two laws. Law number one is the law of sin and death. And the other law is the law of the spirit. Hizo mbili zinapigana ndani yetu, ndani yako kama umeamini. The law of sin and death is always at contest with the law of the spirit of life. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, lazima moja ishinde ingine. Pasipo hivyo mtu anakuwa bure. Yaani lazima mtu awe anatawaliwa na moja. The law of sin and death or the law of the spirit of life. Jesus Christ came to bring the law of the spirit of life. He came to bring life. He said in the book of Luke that for this cause did the man of man come into the world. Why? To seek that soul that is lost. Therefore, the first overcoming of sin, the first thing, the first way how to overcome sin is by believing Jesus Christ. Romans chapter 6, verse 6 and verse 18 inasema ya kwamba, knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Praise the name of the living God. The body of sin. Sin has a body. This body is the body of sin. That body, body of sin, lazima ikuwe destroyed so that we should not serve that sin. Praise the name of the living God. Killing the body of sin ama kuua uhai wa dhambi ni kufanya nini? Kutoitumikia. Praise the name of the living God. And therefore, Jesus Christ, when he came, he came so that when we believe in him, we shall not perish but have everlasting life. True, tick. And then when we believe in him, the old man is crucified with him. The old man is our former way of life, our, let's say, the flesh, yeah, the worldliness, the three enemies of a believer, the flesh, Satan, and the what? The world. Praise the name of the living God. You are crucified. The body itself is crucified with him. Ili ya kwamba ikishasulubishwa pamoja na yeye, mwili wa dhambi basi umeteswa. Praise the name of the living God. Umedestroyiwa. Kiswahili nasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye Ili mwili wa dhambi ubatilike. Praise the name of the Lord. Tusitumikie dhambi tena. Praise the name of the Lord. Believing in Jesus Christ has brought that victory that we may not serve sin any other time or anymore. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hatutaitumikia liwe liwalo kwa kumwamini Yesu Kristo. In verse 18, katika mstari wa 18, Romans chapter 6, kumbuka tunasoma Romans chapter 6 verse 18 now. The Bible says, Biblia inasema, being then made free from sin, ye became the servants of righteousness. Kwa hivyo tumetoka kuwa servants wa dhambi, tumeingia kuwa watumishi, servants of righteousness, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi. After being crucified with Christ, we are no longer serving, or we are no longer servants to sin, but we are servants of righteousness. Servants of righteousness. So righteousness is the one that we are serving, we are supposed to serve. Mungu ni mwema kwa sababu he has given us every requirement for us to overcome sin. Praise the name of the Lord. And therefore, in Galatians chapter 5 verse 24, Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 24, ina mention kuhusu damu ya Yesu Kristo. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Inasema ya kwamba they that are Christ have crucified the flesh. We have crucified the flesh with the affections and lust. Praise the name of the living God. So believing in Jesus is saying that nimeenda msalabani na wewe, nimesulubisha mwili wangu. Hivyo ndivyo tuna overcome the power of sin or the law of sin and death. Praise the name of the living God. It is not going to be our master anymore. In the book of Genesis chapter 4 verse 7, Cain akaambiwa na Mungu, ndugu yako yuko wapi? Akasema, am I my brother's keeper? But verse 7 akaambiwa kwamba be careful or watch, because sin is crouching at the door of your heart, or at the door, wanting to master you. Dhambi inaotea mlangoni pako ikitafuta kukutawala, to be your master, kuwa bwana wako, kuwa juu yako, ikutawale. Nakwambia enda hivi sasa, twende hivi sasa. God said to Cain and told him a very good advice that you must master it. You must master it. Lazima uishinde. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo tunaambiwa siku ya leo. We must master sin. Let not sin master you. Dhambi isikutawale. Maana ikikutawala, then you are a slave to sin rather than slave to righteousness. That is, slave to Christ. Praise the name of the Lord. In Matthew chapter 26 verse 28, Jesus talked about his blood. His blood came so that he may give us victory. Mathayo 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Na kwa hivyo kumwamini Yesu Kristo ni kumaanisha tumeondolewa hiyo dhambi. Dhambi ya asili, the nature of sin and the sinful nature. Praise the name of the living God. So the sinful nature has been conquered by the blood of the Lord. And then daily we take our bodies to the cross to make sure that we have master, we are masters over the sinful nature. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu alimfanya Kristo kuwa dhambi. Alimfanya Yesu kuwa dhambi. In 2 Corinthians 5 verse 21 says that he who knew no sin was made sin for us so that we may be called the righteous of God. Bwana Yesu asifiwe, ili tukaitwa wenye haki wa Mungu. Sasa wewe kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo umeitwa mwenye haki wa Mungu. So you are a servant to righteousness. Righteousness, period. Nothing else, nothing more. Righteousness should be ahead of you, leading you, guiding you. Anything that is challenging the righteousness, kick it away from the way. Remove it. Don't take that route. Take the route of righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, how to overcome sin as a believer, hiding God's word in the heart. 119 Psalms verse 11. The Bible says, I have hidden your word in me or in my heart, that I may not sin against you. Zaburi 119 mstari wa 11. Nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu, ama katika moyo wangu, ili kwamba nisikutende dhambi. Praise the name of the Lord. Do not sin by simply doing this. Taking the word of God in plenty with you. Colossians chapter 3 verse 16. Take the word of God to dwell in you richly, to dwell in you richly. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Mfundishane kwa zaburi, muonyane kwa hivyo, imesemwa hapo Colossians wa Kolosai 3 mstari wa 16. Na kwa hivyo ukiliweka neno la Mungu na kulificha ndani yako, you will always be an overcomer of sin. That is another way of overcoming sin. Praise the name of the living God. Ways to overcome sin. Ways to overcome sin. Number 3 is fleeing, literally running away. Fleeing from sin. Fleeing imetafsiriwa kuwa kuondokea, but labda tungetumia Kiswahili chenye tunaelewa sana, ni ile kutimua mbio, kutifua, tifutifu, mavumbi ukitoroka. Praise the name of the Lord. Fleeing. Dhambi zingine si za kukaa hapo tunakaa hapo nasema Mungu atanisaidia, ati yo sijui nitafanya nini, oh sijui nitarusha ngumi hivi, ni sijui hapo ushinde. No. Dhambi zingine ni kutoroka, ni kukimbia mbio, flee. The Bible says in 1 Corinthians chapter 6 verse 18 that flee fornication. Every sin that a man does is without the body, but he that commits fornication sins against his own body. Ikimbieni zinaa. Hallelujah. Ikimbieni, kuikimbia. It is running away. Kukimbia. Version zingine zinasema ondokeeni, lakini ni kukimbia. I thank for God for this version, ama interpretation of Swahili. Ikimbie. Kwa hivyo ni kutimua mbio. Kama nani alifanya hivyo in the Bible? Yes, right, you know, Joseph of the Bible. Joseph in Egypt, being a slave, son of Jacob, ameuzwa na nduguze kule Misri kama mtumwa. Na alipoenda kule, Mungu alikuwa pamoja naye na alikuwa na mcha Mungu. Kando na kwamba kuna masaibu mengi amempata, ametupwa kwenye shimo, labda hata amelala kichakani ama kwenye hilo shimo, ameuziwa watu wageni hata wajui, wakimtukana na kumtusi na kumuita majina mandugu zake, kijana uliyekuwa unajifanya hapa. All those sufferings, then he gets more in Egypt, kule Misri, kuteswa zaidi na kufanyika kuwa mtumwa. But he had all the reasons to say that, God, I believe in you and I cannot sin against you. When Potiphar's wife left alone with him in the house, what did Joseph do? Alisema siwezi fanya hivi. I can't do this. Why should I, number one, sin against my God? Number two, sin against my master, ambaye ameniweka juu ya kila kingine chote katika hii nyumba hii, lakini sio wewe mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Then Joseph, huyu mke akaona yeye huyu jamaa ako determined, akamrukia, ashike jacket ama ashike kale ka dust coat ka kazi. Si unakaona ka dust coat ka wale wafanya kazi, akashike. Jamaa alisema wacha ubaki nayo, ufanye vile unataka nayo. Akachomoka mbio. Praise the name of the Lord. Kilichofuatia of course ni mateso, but Joseph was always ready to face any tribulation, any suffering for the sake of righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Running away from sin is one of the methods to overcome that sin. Praise the name of the Lord. Wacha kukaa tu hapo kwa nyumba, msichana, unafanya kazi kwa nyumba na unakaa na bwana wa huko kwenye hiyo nyumba, unakaa hapo. Toka, ondoka. Praise the name of the Lord. Wewe na wewe kama ni bwana, msichana ako hapo, ondoka. Labda hajaokoka, hana shida na hiyo, na labda kama anako na mambo zake, ondoka. You know, some things, some sins is to free away, flee. It's fleeing, running away. Wacha kuji comfort ati, yeah, I'm strong, I'm strong. Yeah. Flee, toroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utendee Mungu dhambi? Kwa nini ujitendewe mwenyewe dhambi? Any other sin is done out of the body, but sexual immorality is against your own body.
Praise the name of the Lord. Therefore, God sees you as one who is not honoring him with your body, because when we take care of our bodies, we flee away from sinning, we are honoring God. We are letting even honor to God through our own bodies. Praise the name of the living God. So flee sexual immorality, flee sin, flee. Sio hiyo peke yake, kuna dhambi zingine tunatoroka. Watu wanaiba vitu na uko hapo, toroka. Hata sijifundishe na kwamba askari wakija hapo hivi kushika watu wenye wanaiba vitu hapo hivi, wanasemanga aje? Hakuna mwishi na mshodherelia, yani hakuna mwizi na mwenye kuchungulia wezi wakiiba, mtashikaniwa pamoja. That's why you need also to watch on your company. Marafiki zako ni kina nani? And somebody said, show me your friends, I will tell you who you are. So your friends, hata kama wewe ni mzuri namna gani, na wao ni wale wabaya, watu wa watundu, labda wavuta bangi, ni mwizi, mwasherati, utashtakiwa kama wao vile ambavyo, kwa sababu mwaskari akikuja akushike, ashike hao, atakushikania pamoja na wao. Na ukienda kotini, hata ujaribu kusema kuambia jaji, lakini oh, your lord, your honor, unajua mimi hata sijaifanya kitu chochote baya, ni hawa wanafanyaga, hata niwaona wakiiba juisi. Ah, uliwaona? Kuja uko na habari mzuri ya kutuambia, ingia ndani, utashikwa ufungwe kabisa. You are very innocent, you have never done anything evil, but in the company of people that are bad, then you find yourself in a mess. Flee, flee. The Bible says in 1 Corinthians 15:33, bad company corrupts good morals. Kuna mwalimu alikuwa akitufunza primary, shule moja inaitwa Monyo Primary School kule Moteto in Laikipia County, Laikipia West. Na alikuwa akituambia, akikuja kila akiingia darasani ana make fun, anaimba mushera na mukundu akundu kagatagwo. Yani mtu ana yeye ambaye hutembea na mtu mtundu hufanyika mtundu kama huyo mtundu. Shika hiyo Kiswahili, msemi semi hizo za Kiswahili. Mtembeaji na mtundu hufanyika mtundu kama vile huyo mtundu alivyo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So ikifika ni mambo na marafiki, flee. Flee. The Bible says in Proverbs 13, inasema mahali ya kwamba he who walks with the wise becomes wise. Anayetembea na wenye hekima hufanyika mwenye hekima. Choose your friends wisely. Run away from them that are wicked. Ukiokoka ulikuwa unakunywa pombe, toroka uondokee marafiki wale ambao ulikuwa unakunywa pombe na wao, kwa sababu watakurudisha kule. Toroka utoke kwa wale mlikuwa mnakunywa bangi na wao. Kimbia, overcome sin. The Bible has given us a method or a way to overcome sin. Fleeing, run away. Praise the name of the Lord. Wacha wakuite majina, siku hizi kanajifanya kamaringo, lakini you know what you are doing. You want to please your master. You want to become the master of your own body, of sin. Unataka kuwa bwana juu ya dhambi, hutaki dhambi kuwe ndio bwana wako inakutawala. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So toroka, ondokea kikundi kibaya. In 1 Corinthians chapter 10 verse 14, Biblia inasema flee idolatry. Idolatry. Hapa sasa ni mambo kuhusiana na kuamini. Flee from maaminio, maamini ambao ni mabaya. Kiswahili changu ni kizuri. Ondokea kuamini ambako ni kubaya. Run away, kimbia. Kimbieni, muondokee idolatry. Idolatry ni kuabudu sanamu. Na kuabudu sanamu inasimamia anything to do with false doctrines, false religions, false teachers, deceived teachers, deceived churches, quote unquote. Deceived believers. Run away, ondokea. Praise the name of the living God. So run away from idolatry. Idolatry kwanza imekuwa rampant sana siku hizi. Siku hizi za mwisho, kama vile maandiko tumepewa prophecy na Yesu Kristo hata akatoa, akasema manabii wa uongo wataongezeka, hata makristo watatokea wengi, waseme mimi ndio Kristo, na wametokea, na manabii sasa hata ndio wengi zaidi.
They are almost everywhere, in every, karibu katika kila shamba, kama sio kila plot. Praise the name of the Lord. They are everywhere. But now you need to run away. Ikifika ni mambo na manabii wa uongo, mafundisho ya uongo, all those are idolatry. Kwa sababu Mungu anahesabu idolatry dhambi kubwa sana. Ni kama adultery, ni kama usinzi. Mtu aliyeoa, aliyeolewa anaenda nje ya ndoa yake. Praise the name of the Lord. Na mtu kama huyo ni talaka ama ni kutupwa, mumeo anamtupa ama mkewe anamuondokea. Kunakuwa na shida because there is sin. The entrance of sin into the world brought chaos to the creation. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo hii idolatry Mungu anachukia. God hates when you worship other things. Did you know idolatry sio tu kuweka mchongo mbele yako unaiabudu, ama kuweka shanga hapa hivi ya msalaba mrefu sana, mimi ni muamini na Yesu Kristo, ama kuweka msalaba hapa nyuma yako unabeba, ama kuweka sanamu yoyote kama ng'ombe ama whatever it is, mchongo. Even when you use something, an item, a substance, ati ikufanyie muujiza, that is idolatry. Hii maji shikeni mwende, ukikunywa hii maji kila asubuhi unakunywa matone mawili, kisha jioni kina kabla uende kulala unakunywa matone mawili, na kisha unaenda unanyunyiza katika kitanda chako, sijui unaenda unanyunyiza kwenye mlango. Chukua msumali, pigilia pale juu. All those things are idolatry. We are removing our focus in believing in Jesus Christ to believing other things. And that is the strategy of the devil to cause apostasy, kusababisha watu waanguke, waondokee imani iliyo ya kweli. Usikubali kufuata vitu kama hizo. Usikubali. Ati kitambaa hii, enda toa kauzi kula, ama unajiwekelea kwa kichwa kila usalipo, na nakwambia kwamba katika maombi yako na sala zako zote mzitenda mbinguni direct bila mtu yeyote kupinga. Idolatry. Praise the name of the Lord. Kitambaa hiki kajipanguza nacho jasho, kisha ukakilamba namna hii, mambo yako yote inakuwa shwari. Mumeo kama akiwa kwenye mpango wa kando atakuja mbio akirudi kwako, katika jina la, kwanza unaongeza mwisho wa katika jina la Yesu Kristo, ili ya kwamba usikie ni jina la Yesu limetajwa. Hey, Kristo ni yeye basi. Mimi ni katika, oh, let me tell you, idolatry all over. It is all over. It is all over. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, God is not interested on miracles. He is interested on your belief in him. Praise the name of the Lord. Anaweza sema ukae na hiyo hali yako miaka yako yote, ugonjwa wako miaka yako yote mpaka uondoke hapa duniani, lakini kumbe anakuhitaji umwamini, ukae umemwamini, dakika ya mwisho utaishi naye milele. What is beneficial? Yeah? If you get healed of your sicknesses and then lose heaven. Praise the name of the Lord. Mbingu ikuwe ya kwamba hauko na nafasi kule, lakini uling'ang'ana huku chini fine, na magonjwa ikatoweka because miracles are there. Misri mikwaju ilifanyika nyoka mpaka ya magicians. Ya wakati ya Aaron ndugu yake Musa ilifanyika nyoka, hata nao wakaangusha zikafanyika. Miujiza inaweza fanyika kwa njia yoyote ile, hata na manabii wenye wamelea manywele makubwa na mandevu marefu. Anything can happen, can be done. Praise the name of the Lord by anybody. Miracles, signs and wonders. Lakini sisi watu tuliomwamini Kristo Yesu hatutafuti mkono wa Mungu, tunatafuta uso wa Mungu. We seek the face of God, to be in good relationship with God, intimacy with God. Therefore hate, run away from idolatry. Dawa ya dhambi ya idolatry ni kukimbia, toroka. Ukiona mtu anasema hapa hivi nina dawa katika soko, anahubiri kwanza, amehubiri moto, fire, mukasikia neno limetonya, limeingia, alafu baadaye anasema hapa hivi niko na kitu ambacho unafaa ubebe, na ni shilingi hata sio mingi, 100 peke yake. Unataka watu 1000 wachukue na shilingi 100. Hii ni muujiza wako unaenda kutendeka.
Ameharibu kila chochote alichokuwa amesema kizuri. Mlikuwa mnarusha mikono hewani mkisema yes, amen. Ameharibu. It is idolatry. Run away. Usikae hapo ukisema na vile amekuwa, uanze mjadala na vile alikuwa amesema vizuri mambo nini. Na sasa hii ni nini? Sasa ama ni nini? No, there is no time of argument. You need no other argument at that time. You run away. Flee idolatry. Flee idolatry. Praise the name of the Lord. Kwani Mungu haoni shida ya kwako? Anaijua. He knows. But he only needs you believe in him. You believe in his son, Jesus Christ. Yeyote ambaye hatamwamini Yesu Kristo, ukumbuke, hana uzima wa milele. Hana uzima wa milele, ataangamia. Flee idolatry. Pia tunaambiwa katika 1 Timothy chapter 6 verse 11, we flee the love of money, the lust for money. Praise the name of the Lord. Chapter 6 of 1 Timothy inaongea kuhusu being kutosheleka, tamaa ya pesa, na kisha matokeo ya tamaa ya pesa ni nini? Haya matokeo yafai kuwa kwako, na ili isikuje kwako, kimbia, utoroke, uondokee kupenda pesa, the love of money. Praise the name of the living God. So flee these things. Na umepewa hapo suluhisho, ibada ya kuflee, utafute hizi vitu ziko hapo, chapter 6 verse 11. You can write them down there in the comment section and God shall bless you. Amen. Another thing in 2 Timothy chapter 2 verse 22, it is now for the youth. The Bible has said, Timothy anaambiwa na mtu anaitwa Paul, Mungu akimtumia kunenea hata kanisa, flee youthful lusts. Praise the name of the Lord. Gen Zs, not Gen Zs. Gen Zs wako sawa, wamesha flee. Gen Z ni wale hawaja flee. Kama uko hapo na huja flee the youthful lusts, the Bible says you flee them, you flee from them and you pursue things ziko hapo hivi: righteousness, love, purity, conversation, good conversation, or rather speech. Hizo vitu ziko hapo hivi, about 6 or 5 of them. Praise the name of the Lord. You must pursue those things having fled the youthful lusts. Kutafuta kuwa na utajiri mwingi, many lusts of the flesh, lust of the eye, pride of life, ndio mambo ya utajiri mwingi na kupenda ulimwengu. Praise the name of the Lord. You must flee those youthful lusts. Praise the name of the Lord. Last but not least, what you're supposed to do, from freeing now, we go to another thing. We call it resisting the devil. How we overcome sin, you must resist the devil. Lazima umpinge shetani. Shetani haukuangi na mjadala na yeye. Ati lakini nikitenda hivi, si unaona wewe itakuwa ni mbaya. No! Haka kamzee ni kamiaka mingi. Ni mzee. Experience yenye yako nayo, wewe yako ni a dot, is a drop in an ocean. He knows, he is able to convince you na kupeleka hivi na neno la Mungu. Lakini neno la Mungu, unajua neno la Mungu hata lilisema, hata Daudi, sinakumbuka hata Daudi alikuwa mfalme. Mtu kwanza alikuwa wa moyo wa Mungu, a man after God's own heart. Na alienda akaona kale kamrembo na akakatamani na akafanya, na Mungu akamtumia kwanza akawa mfalme. Mjadala umeruhusu kuwa na shetani. Resist the devil. Don't sit there ukiconverse ama ukiongea na yeye. Ati sitting round the table tunaongea. No. It is resisting. Resisting ni ile kutumia all force, effort that you have, the strength that you have, everything that you have to oppose the enemy. Tell him, no, you can't go this way. I'm not for you. Get away from me. Resist him. Resist him. Resist him, and he will flee from you. James chapter 4 verse 7. He will flee from you. He cannot flee unless you resist. Ukianza na mjadala hapo, we sasa hata ndio sasa umeharibu maneno. Wachana mjadala na shetani. Resist him. Na shetani anaweza kuwa ndani ya hako kachali ama hako ka mrembo ama ndani ya huyo mama ama ndani ya huyo mzee. Anaweza kuwa hata kwa anaweza tumia hata mnyama. Praise the name of the Lord.
Wacha kuona ng'ombe inakuja, hata kama inakuja kukugonga, yes, ondokea, lakini resist it in the name of Jesus. Rebuke it. I command you in the name of Jesus. You are not going to harm me. Si dhambi hapo. Okay, si dhambi inakuja kufanya hivi, lakini it wants to harm you. And therefore, that is the work of the devil, to harm, to bring damage, to bring destruction, to steal, kill and destroy. Praise the name of the Lord. Therefore, anyway, resist the devil. You know, Satan is the author of sin. Shetani wa Kimunya, yeye ndiye mwanzilishi wa dhambi. Na kwa hivyo anajua vile ambavyo inaingiaga na vile ambavyo kutoka stage 1 inaenda stage 2, ataipeleka stage 3, afikishe stage 4, afikishe stage 5, akielekezea mpaka the last stage, ili ya kwamba wewe uangamie. But njia ya kumshinda ili aondoke, asipoondoka atatimiza hiyo yote. Lakini ndio aondoke lazima umresist. James 4 verse 7, also 1 Peter chapter 5 verse 9. Wacha tusome hiyo kisha tuombe na Bwana atatubariki. 1 Peter chapter 5 verse 9. Biblia inasema aje? Nanyi mpingeni huyo nani? Shetani yule wa Kimunya, mbaya huyo ibilisi, the old serpent, kaguka kamehia, kaguka kadhambi. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani. You must be strongly founded. You must be steadfast in the faith. Ukiwa thabiti kwenye imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Praise the name of the Lord. He is out in the world to make sure all believers are tempted. So mateso yale iko almost everywhere. But what are you supposed to do? Unafaa kufanya nini? Resist him. In verse 8 inasema, be sober, be vigilant, because your adversary the devil. It's about the adversary the devil, roaring like a lion, looking for someone to be devoured. Walks about seeking whom he may devour. Whom resist him, that devil, resist him, and you're going to become a winner. May God bless you. Mungu azidi na kukubariki na kukusaidia kushinda dhambi wewe uliyeamini. Lakini kama uko hapo na hujaokoka, ujue ya kwamba kuna shida mahali ambayo unafaa kuitatua, shida ya dhambi. Jambo la kwanza kuitatua ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, na ili ya kwamba uweze sasa kutembea katika ushindi, uweze sasa kuovercome by all these things nimesema na tumesema. Hizi ni baadhi ya ambavyo tunavitumia kama Wakristo. I may call them tools, but you need to give your life to Jesus first. Repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, naomba unisamehe. Wash me clean by your blood. I believe in you, that you are the Son of God, come to save me. Thank you for saving me. I believe in you. You are my Redeemer, my Savior, and my Master. I will follow you in Jesus' name. Amen. Umeokoka. Sasa kuanzia sasa fuatilia na kushinda dhambi. Kama uko hapo kuna dhambi ambayo imekusumbua, may the Lord give you victory in Jesus' name. May the Lord help you hata kama ilikushinda sasa hivi, kwa sababu lazima ijirudie ili ya kwamba uishinde katika jina la Yesu Kristo. Overcome every sin. Father, in Jesus' name I pray for my listener, the believer in our Lord Jesus Christ. And I pray, Father, oh Jehovah God, bless him, bless her. Let her be an overcomer in every situation in her life. Alianguka mahali fulani, aliteleza, akaondokea. Oh God, kushinda. Boy God, I pray, let him conquer now. Inapojirudia Bwana, akashinda hilo jaribu katika jina la Yesu Kristo. Msaidie my Father. Na huyu ambaye amesimama vizuri, msaidie kuenenda katika ushindi, na Bwana utuwezeshe mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ambayo inawasumbua watu wote, Baba, na wamekuamini, uponyaji hushuka katika jina la Yesu. Wanaamini uponyaji unatoka kwako. Sasa hivi wakashukiwa nao na ukawafikia. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Shalom. Shalom. See you next time.